Tarehe 8 mwezi wa 8, 8 8 ni siku ya kihistoria katika dunia, ulimwengu, Tanzania, lakini pia katika ulimwengu wa soka katika nchi ya Tanzania. Tunafahamu ilikuwa ni siku kubwa kabisa na ya kujivunia kwa wana Simba Sports Club, ambapo ilikuwa ni Simba Day, siku ambayo wao walikuwa wanaisherehekea na kufurahia kilele cha siku yao. Tunafahamu kabisa ilitangulia Jumamosi iliyopita ambako tuliona ama tulishuhudia wale mashabiki lakini pia na wadau wananchi tuseme The Young Africans nao walifanya tamasha lao kubwa kabisa ambao wanaita ni tamasha la mwananchi. Walifurahia uwepo wao, walitambulisha kikosi chao, benchi la ufundi na mambo mengine kadha wa kadha. Vivyo hivyo tarehe 8 mwezi wa 8 ilikuwa ni siku ama ni zamu ya wana Simba Sports Club ambao hawa wanajiita mnyama wenyewe. Kuna mambo mengi yamejitokeza, lakini kubwa kuliko yote na ambalo litosahaulika kirahisi ni tamasha ama ni ile show iliyofanywa na mwanadada Zuhura Zuchu kutoka WCB, ambaye rasmi na yeye amesema ni mwekundu. Imezua vitu vingi sana. Kwanza namna alivyoingia, tunafahamu Zuchu aliingia rasmi ukumbini ama uwanjani kwa kutumia kamba na kushuka kama mwanajeshi, kitu ambacho kilifanywa na Harmonize mwaka jana katika tamasha la Mwananchi pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa. Sasa kushuka na kamba ni jambo moja, lakini show yake ilikuwa ni kubwa, watu wamefurahia na wana Simba wengi walipenda show yake. Sasa bwana, leo Instagram kumekucha rasmi, watu wameanza kufukua makaburi bwana na kuanza kukumbushia picha, videos na mambo kadha wa kadha ambayo yalifanyika nyuma na yalifanywa na Harmonize. Konde Music Worldwide wameenda mbele kwamba hakuna jipya, hakuna rekodi mpya, wala hakuna kitu chochote cha kutisha, kwa sababu hayo yote yalishafanywa na Konde Boy kipindi cha nyuma. Ni kwa nini wamesema hayo na ni WCB wao wameamua jambo gani, ama mashabiki wa upande wa WCB wao wamejibu kitu gani? Twende sambamba kwenye hii video, utacheka na utashangazwa vile vile. Ndipo utakapokuja kugundua kwamba muziki wetu una nguvu kubwa zaidi ya mashabiki, na huu ndo utamu wenyewe. Lakini hii sasa imeenda si kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide peke yake ama mashabiki wa WCB peke yake, bali imeenda mpaka kwa mashabiki wa soka. Nazungumzia Young Africans, lakini pia pamoja na Simba Sports Club, na wao wameendelea kurushiana maneno. Jambo la msingi kabisa na la kulifahamu ni kwamba tayari mwanadada Zuchu alitangaza rasmi kwamba yeye ni mnyama na amepewa dili hilo na kwenda kutumbuiza katika tamasha hilo. Kwanza katika uzinduzi wa siku ama ya wiki ya mnyama ya Simba Day, katika wiki yao ile ambayo ilifanyika kule Mbagala za KM, katika vile viwanja, Zuchu alitumbuiza na alionyesha kabisa kwamba yeye ataperform pia ama atatoa show yake kubwa kabisa siku ama kilele, siku ya kilele cha Simba ambayo ilikuwa ni jana. Kwanza alionyesha pia picha tofauti tofauti akiwa anafanya mazoezi katika uwanja wa Mkapa, Benjamin William Mkapa, na alitweet ama alizungumza kwamba hana shughuli ndogo, madancers zaidi ya 100 atakuwa nao, na of course kulikuwa kina dada wengi kabisa, msululu wa maana, wanaume pia, akaingia na brand kwa heshima kubwa sana. Ameingia watu wakipeperusha bendera, huku watu wakisubiri kuona Zuchu atatokea wapi. Baada ya hapo tukaona mtu anateremka kwenye kamba taratibu vile vile kama ambavyo alifanya Harmonize. Utofauti tu ni kwamba Harmonize baada ya kushuka alienda kuzunguka uwanja, Zuchu baada ya kushuka kamba ilimshusha moja kwa moja katika jukwaa ambalo liliandaliwa mahususi kwa yeye kutoa performance. Mimi kama mwana Hatua TV kwanza nitoe pongezi kwa wote, Harmonize pamoja na Zuchu, ila nimpongeze zaidi Zuchu kuwa mwanamke mwenye ujasiri na nguvu zaidi ya kushuka na kamba. Wanawake wengi tunafahamu wanaogopa, na ukiangalia ukipita katika mitandao ya kijamii, yeye mwenyewe ameshare picha hizo na amesema hii ni picha yangu ambayo at the first I need this picture in my frame, kwamba ni picha ambayo ameipenda, anaifurahia na anataka ikae katika frame ili ibandikwe ukutani, kwa sababu ni picha ambayo anaipenda Kupita kawaida. Sasa kwenye comment ndiko ambako wana Yanga lakini pia wana Konde Music Worldwide pamoja na WCB, bila kuwasahau mashabiki wa Simba Sports Club walipoanza kujibizana. Yani issue si Zuchu tena, imebaki kwa watu wengine, na issue si Harmonize tena, imebaki kwa watu wengine. Majibizano makubwa yalikuwa ni hakuna jambo jipya hapo. Hicho kitu alichokifanya Harmonize muda mrefu, hiyo idea ilikuwa ni ya Harmonize, na mkiambiwa kwamba mnaiga Konde Music Worldwide mnakataa, nyinyi mnageuza maneno kwamba Konde Music Worldwide inawaiga WCB. Lakini sambamba na hilo pia wengine wakawa wanajibu kwamba Harmonize hicho kitu hajakitengeneza yeye. Tumeshuhudia wanajeshi wengi wakifanya hicho kitu, kwa hiyo hauwezi akatuambia kwamba ni idea mpya kwa Harmonize. Hapana, kwa sababu ilishaanza kufanywa zamani. Wanajeshi wamefanya mno, na inabidi tumpongeze Zuchu kwa sababu ametrain. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kitu kama hicho bila mazoezi, hivyo tumpongeze sana Zuchu kwa hiki alichokifanya. Mvutano umekuwa mkubwa zaidi, wakaja tena mashabiki wa mpira, ambako huko sasa ndiko kumekuwa na mnyukano mzito zaidi. Nikukumbushe tu kwamba siku ya kilele cha Mwananchi, Mwananchi alilala yo bwana, alipigwa goli 2-0 nyumbani, huku pia gumzo kubwa ikiwa ni kumkaribisha Haji Sunday Manara jukwani kama MC, wakati alizuiwa na kukatazwa kabisa kushiriki ama kujihusisha na shughuli zozote za soka, na ukizingatia kesi yake bado ikiwa mbichi, barua ilishatumwa kabisa katika uongozi wa club. Wengine wamesema ni kama kukiuka agizo la TFF, ni kama wengine wanasema ni kujiamini kupitiliza, huku wengine wakisema ni dharau ya kudharau mamlaka. Lakini wengine wanamtetea Haji Manara kwamba lile lilikuwa ni tamasha tu ambao yeye alialikwa kama MC na kama MC wa kawaida ambako aliitwa na kuwa miongoni mwa washereheshaji ambao wanasema ametoka mtaani, kitu ambacho anasema hakihusiani na soka moja kwa moja, huku wengine wakisema mzizi na kiini kikubwa cha tamasha hilo ilikuwa ni soka, kitu ambacho yeye Manara amefungiwa kabisa, kitu ambacho hata kama mtu alitaka kumuonea huruma anaweza akashindilia pale pale. Lakini huku pia wengine wanasema tamasha la Simba ndilo lilokuwa limefana zaidi na Zuchu kalipendezesha, ukizingatia Simba walijaa mapema sana uwanjani na wamevunja rekodi ambayo waliweka wao wenyewe kujaza mapema. Jana saa 8 saa 7 uwanja ulikuwa umeshajaa, umefurika kila kona, watu wameenea kila mahali, mpaka nikapita kwenye page ya Yanga waliposti picha ya namna uwanja ulivyojazwa na Simba, wakasema tuna kitu cha kujifunza kutoka kwa wenzetu. Wakasema bado tuna kitu cha kujifunza kutoka kwa wenzetu, namna ambavyo wamejitokeza kwenda kujaza uwanja, namna ambavyo watu wameshirikiana, lakini namna ambavyo burudani ilikuwa kubwa zaidi. Yote 9-10 baada ya Vipers kumgonga The Young Africans vibao 2-0, Simba akasema sisi tutakulipia, baada ya wao nao kuwanyuka watu waliocheza nao goli 2-0. So hapa tunasubiri tarehe 13 maalum kabisa ambayo itawakutanisha tena sasa wakubwa hawa ama wadau hawa wa muziki, I mean wa soka katika ngao ya hisani, ngao ya jamii ambayo itamkutanisha Simba Sports Club pamoja na Young Africans, ikiwa ni kawaida ya kila ufunguzi wa msimu mpya unapoanza, basi watu hawa ni lazima wacheze ili kutoshana nguvu, na ni game ambayo inakuwa na pressure kubwa sana na inakuwa na mashabiki wengi zaidi. Zuchu, hongera kwa nguvu kubwa ambayo umeitumia. Hongera Harmonize pia kwa nguvu kubwa ambayo uliitumia. Wote ni Watanzania na ni wanamuziki. Hongera kwa nguvu na uwezo mkubwa wa uthubutu. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni